Shing akamchukua Gao na kumpeleka sehemu ambako wanakwenda kuangalia nyota. Wakalala kwenye majani wakiangalia juu. Nyota zilipendeza sana huko angani. Mara Shing akamlukia Gao na kuanza kumvua nguo kwa nguvu, lakini jamaa akashtuka, akamsukuma Shing na wawili hao wakaanza kubishana sana. Lakini kumbe watu pori ukipelekwa kuangalia nyota maana yake ni kula mzigo, kitu ambacho Gao hakutegemea hata kidogo. Baadaye Shing akamkimbiza Gao hadi kijijini, maana demu alikuwa amemind kinoma. Wakamkamata Gao na kumweka sero tena, lakini jamaa akiwa amefungwa anaanza kumwelezea Shing kuwa hakujua kilichokuwa kinaendelea, maana yeye amezoea kuwa kabla ya kudukuana ni lazima uwe romantic, si unajua tena. Hapo sasa Shing anamuelewa, lakini anamwacha pale lock up na anaondoka. Jamaa analala usiku pale pale, lakini huko town Shian na Kin wanamtafuta sana Gao bila mafanikio yoyote. Wanaenda hadi pale porini ambapo jamaa aliangukia, wanarusha droni, lakini droni yao inafika sehemu inagoma na kuanguka. Waliporudi wakaenda kuonana moja kwa moja na Lian, mwanamke mfanyabiashara mkubwa sana ambaye alikuwa na mkataba na Gao.